Yake Samira Mohamed. Kwingineko ni kwamba masomo yameendelea kutatizika katika kijiji cha Kiango katika kaunti ndogo ya Kenyenga kufuatia mzozo unaoendelea katika mpaka wa Kisii na Trans Mara Magharibi. Mgogoro huo ulichochewa na wizi wa ng'ombe na ambapo umesababisha uharibifu mkubwa wa mali na maisha. Katika juhudi za kutuliza hali, maafisa wa usalama kutoka kaunti za Kisii na Narok walifanya kikao kujadili jinsi ya kurejesha hali ya utulivu. Hata hivyo, hali ya taharuki bado inatawala huku wakazi wa Kisii wakisema kuwa zaidi ya ng'ombe wao 34 wameibwa. Wakazi wa Kisii pia wanadai kuwa ardhi ya maafisa wa polisi kutoka upande wa kaunti ya Narok wanahusika katika wizi huo wa mifugo.
Shule wanafunzi wanahangaika, hata sisi vile mnaona mimi mjamzito nahangaika, vita wa Maasai wanakimbia na sindwa hata kukimbia. Sasa tumeafektiwa vyakula huko Maasai, mahindi, mboga zetu, cabbage, wameharibu yote, wamechoma manyumba. Sasa tujui serikali mtusaidie njia ya namna gani?
Tunasumbuka hata sukuma ni 7,000. Watoto wetu wanahangaika. Watoto wetu wakienda shule wanasikwa njiani na Maasai. Sasa hiyo ndio tumesindikikana, tutafanya aje? Serikali yetu tusaidie, tusaidie tupate amani.
Kuna hasara ambayo hatutaweza kukadiria ambayo imetokana na hiyo vita. Miwa nyingi zaidi ya eka 100 ishachomwa, watu washapoteza maisha, watu wengi pia washafikwa mishale. Tumepoteza mali mingi ambayo imezidi hiyo ng'ombe moja na njao imeibwa.
Mbali na taarifa.